Msanii mpya Wasafi kivyovyote vile anaenda kuwa tajiri. Yaani hana wiki mbili, hana miezi miwili, hana miezi mitatu, atakuwa ni msanii tajiri. Kwa hiyo wote tutegemee kwamba Diamond Platnumz analeta tajiri mwingine mtaani. Na unajua ukiperformia Diamond akiwa anafanya show mbele yako, unajua bilionea anacheza mbele yako. Ni kama wakiwa wanacheza Ronaldo na Messi. Ni mabilionea wanakanyagana, wanaruka na nini, wana slide. So Diamond Platnumz analeta bilionea mwingine kwenye game. Na onyo ni kwamba ndugu zake, familia yake wanamuona msanii hali yake jinsi ilivyo sasa hivi. Baadaye akija kupata hela, wakati watu wanaanza kuchukua hela zao, akianza kulialia, oh, naonewa na nini. Jamani, unaonewa vipi? Na umekuja hapa na 270,000. Sasa hivi unaweza kulipa milioni 100, milioni 20, milioni 30, unapiga kelele ya nini? Tulia, watu waliwekeza. Umeona bana? Kwa sababu kama ungekuwa unaona unaonewa, basi wangewekeza ndugu zako. Ndugu zako si unao, wakipata hela wanajenga manyumba. Diamond ameacha kujenga manyumba, amekuwekeza kwako, baadaye akaanza kuchukua hela zake unapiga makelele, ndio tunasubiria hiyo.
Ila ndoto zako zitatimia baada ya kuwa kitambulisho msanii wa Wasafi kama ni wa kiume, uhusiano na msanii wako wa kike umesema itatokea.
Colin amesema hamtaki.
Kwa nini?
Sijui, anabana bwana wake, kuna bwana mwingine anakuwa na mpenzi wake. Kasema hamtaki huyo msanii sana. Kwanza serious, uwekezaji kuwa serious kwenye kazi. WCB wakiwa na msanii wao wanakuwa serious sana, wanawekeza kwa nguvu kubwa, hawana utani. Na yeye anajua mimi sina utani. Inafika muda wa kazi ni kazi, tunataka tuone anafuata maelekezo ambayo namuelekeza, kwa sababu yeye kanichagua mimi kama niwe mtu wake ambaye nitamvusha. Kwa atulie nimvushe, kwa magumu, kwa nini atulie, au sio bwana? Na yeye yuko free kuwa na vitu vyake vingine, lakini kwenye kazi ni kazi. Siwezi kuhitaji, mimi ndo meneja wake, mimi ndo bosi wake, mimi ndo nampangia anafanya kazi na nani, ambayo naona kwangu mimi itakuwa rahisi kufanya promotion. Si unaelewa vizuri?
Kwa hata kama anamuwaza Konde Gang, wewe unapiga chini.
Kama anamuwaza Konde Gang, na naona Konde Gang ni biashara, tamlipa mimi Konde Gang kufanya naye. Wakimtaka wao watamlipa kufanya naye kazi. Wote mimi sina, kwanza sina matatizo nayo gani wale. Hiyo sasa siku nyingine, sio leo. HARMONIZE ni nani ndo anatakiwa kubali vitu? Yaani yeye ni nani mpaka ndo akikubali kitu? Sasa si akatae. Kwani sali akikataa ndo nini?